Kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuwa sahihi aliyotoa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anasema Mtume, anasema sahaba anayesimulia hadithi, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama al-mukhannathina min ar-rijal bin-nisa, au kama jaa fi al-hadith, wal mutarajjilati min an-nisa. La'ana Rasulullah al-mukhannathina min ar-rijal wa la'ana al-mutarajjilati min an-nisa. Amewalaani Mtume sallallahu alayhi wasallama al-mukhannathina min ar-rijal, wanaojifananiza na wanawake katika wanaume. Neno khanith katika lugha ya Kiarabu aslan ni mwanamme mwenye kujifananiza na mwanamke. Ikawa katika lugha yetu ya Kiswahili limebebwa katika maana mojawapo miongoni mwa maana za mwanamme kujifananiza na mwanamke. Maana maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu, mwanamke ndiye anayeingiliwa. Sasa akipatikana mwanamme akabeba sifa hii, akajifanyia shoga, baradhuli, anainama anavuliwa nguo na mwanamme mwenziwe mwenye maumbile tupu ya kiume kama yeye, na huenda huyo anofanyiwa na maumbile makubwa kuliko hata huyo anomfanya, lakini akakubali kuinamishwa, kamata chini hapo, akaina akakamata, halafu baadaye akawa anaingiliwa. Hii ni moja katika sifa za kike kimaumbile alivyoumba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amempa kiungo maalum mwanamke, hiki special, utaingiliwa kwa kupitia hichi. Sasa mwanamume akijifanya vile huitwa kwa lugha ya Kiarabu neno hili kilugha al-khanith au mukhannath au mukhannith ni ism fa'il au ismu maf'ul ya yule mwenye kujifananiza na mwanamke katika moja ya sifa zake. Miongoni mwa sifa ni hizi, kujifanya yeye naye anataka kuingiliwa vile vile kama ambavyo wanavyoingiliwa wanawake. Kilugha ya Kiarabu anaitwa khanith. Lakini hiyo ni moja tu katika maana zake. Anaweza mwanamume akasuka kama anavyosuka mwanamke, tukamwita kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu huyu ni khanithi huyu. Adhalika, baadhi ya wanavyuoni wanazungumza wanaume wenye kunyoa ndevu pasi na sababu ya kisheria. Hiyo lugha hiyo inaweza ikawa nzito kidogo kwa baadhi ya watu, kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika sana. Ukiacha kwamba Mtume kaamrisha wanaume wafuge ndevu zisiguswe, zisinyolewe, hakuna sababu ya kisheria, wazipeleka wapi? Si kwamba anafanya kazi na yeye bila kazi hiyo huenda akadhuru familia, kwa hivyo kazini katika masharti yenye kumbana ndo anyoe ndevu au vipi? Yupo tu mwenyewe aona za mkera anakwenda anazitoa, aona za mkera kwenda kuzitoa. Basi hawa vile vile wanachanganywa katika hukumu hiyo, kwa sababu urembo, uzuri uzuri, mashavu kuwa polite fulani hivi hapa kwa poda, hizi ni sifa za wanawake, wakachanganywa huko. Mwanamme mwenye kuvaa herini tutamwambia wewe kwa Kiarabu tukita khanith, wajishabihisha na mwanamke. Kadhalika mwanamme mwenye kuvaa vidani tutamwambia wewe ni khanith, kwa sababu wajishabihisha na mwanamke. Na yote hayo yatakayokuwa, wanaume wenye kuvaa vikuku, siku hizi kuna wanaume wanavaa mpaka vikuku, sijui ndo imefikia wapi dunia tulionayo hivi sasa. Mwanamume anavaa kikuku, mwanamume mzima anavaa kikuku. Basi Mtume kasema, imekuja katika hadithi, laana Rasulullahi almukhannathina, Mtume amewalaani miji khanithi kama hii. Khanithi maana yake nini? Tumesema mwanamume mwenye kujifananiza na mwanamke kwa moja ya sifa yake. Si lazima awe mwanamume shoga anaingiliwa ndo litumike neno hilo kwake, hapana. Yawezekana ikawa yeye hana tabia hiyo ya kishoga ya kuingiliwa, isipokuwa tu lina tabia ya kupakapaka hina mikucha, alafu asema sunna ya Bwana Mtume. Bo, ushapakapaka hina mambo ya kike, urembo. Na wanaume wa siku hizi wanatia vipini, yani iko hivyo. Hawa wote wanaingia katika kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Rasulullahi almukhannathin min arrijal wa laana almutarajjilati min an-nisa, na amewalaani wale almutarajjilat, wenye kujifanya wanaume, wenye kujifanya majike dume, minan nisai, katika wanawake.
Wa tashabbuhuha birrijali fi libasihi, na kujifananiza mwanamke, kujifananiza kwake na wanaume katika mavazi. Vipi tutasema mwanamke huyu amejifananisha na wanaume kwenye mavazi yake? Kidhibiti cha kisheria. Watashabbuhuha, na kujifananiza kwake mwanamke birrijali, pale anapojifananisha na wanaume, fi libasihi, katika mavazi ya fi rajuli. Watashabbuhuha birrajuli, na kujifananiza kwake na mwanamme, fi libasihi, katika mavazi ya mwanamme, itakuwa hivi: antalbasa, ni kule mwanamke kuvaa ma yakhtassu bihi, yale mavazi ambayo anahusika nayo mwanamme. Hili shati ni la kiume, hii suruali ni ya kiume, kofia ni ya mwanamme. Akivaa mwanamke nguo ambayo yakhtassu bihi, anahusika nayo mwanamme, nauan, kiaina, maana kuna mavazi, aina ya mavazi hii havai mwanamke kabisa. Hakuna mwanamke anayevaa shati wala akaambiwa avae seruni, au mwanamke akaambiwa avae kofia, vyovyote itakavyokuwa vile. Yani aina ya vazi hili mwanamke havai hata siku moja. Hii ni aina ya mavazi ya wanaume. Wa sifatan kadhalika sifa, maana inawezekana ikawa aina inakubalika kwa mwanamke na mwanamme. Kwa mfano aina ya vazi la suruali, aina ya vazi la suruali linakubalika kwa mwanamke na mwanamme, aina ya vazi. Lakini je, sifa gani? Sifa ya suruali hii ni sifa ya suruali ya kiume, umevaa wewe mwanamke. Au sifa ya suruali hii ni sifa ya suruali ya kike, umevaa wewe mwanamme. Maana haiwezekani mwanamme avae suruali halafu kisuruali hicho kimekamata mwili wake, shot nakwambia, akitembea mwanamme mzima kibuno akiona cha tikisika tikisika hivi. Na hususan hivi vifanya kazi kwenye makampuni mbalimbali, basi siku hizi imekuwa ndo show. Unakwenda kwenye kampuni fulani hivi vyovyote kavyokuwa, uwanja ndege, bandarini, sijui kwenye kampuni binafsi, unakuta wanaume ndo wamekaba, mwanamme kavaa kisuruali na kashaukaba mwenyewe, anatembea hana wasiwasi, kibuno kinakwenda, huyo nguo ya kike hiyo umevaa wewe. Mwanamme akivaa suruali wacha liwe buga, zile zilipendwa zile ndo anavyovaa mwanamme vile. Vaa suruali yako pana isiyokamata paja lako. Hivyo hivyo mwanamke atavaa nguo suruali inayofanana na ya kike, ambayo itakuwa ni stara kwake wakati anatoka nje kwenye safari mbalimbali, ikija kutokezea ameanguka au imetokezea vyovyote atakavyokuwa vile, asiwe ni mwepesi wa kukashifika.